Lakini ile siku ya 40 ndipo shetani anaenda kumkaribia nani? Yesu, ili amjaribu. Je, niweke hivi. Unapokuwa mtu wa maombi sana, unapokuwa mtu wa mifungo sana, maanake unapata nguvu za kiroho, na unapokuwa na nguvu za kiroho maanake unajitenganisha, maanake unakuwa na uwezo wa kuoperate kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, si ndio? Alafu ukiwa katika hali hiyo, ibilisi ni rahisi sana wewe kukuona. Bwana asifiwe sana. Sababu unakuwa umetoka kwenye zile level za kawaida, sasa umepanda juu kwenye level zingine. Bwana asifiwe sana. Hamjanielewa? Tupo hapa sote hapa. Bwana asifiwe sana. Tupo kanisani hapa. Kuna watu ibilisi anawasaka sana, yani anawasaka sana, yani usiku na mchana awapate. Alafu kuna watu ibilisi wala hana muda nao. Bwana asifiwe sana. Na wote hao wameokoka, na wote nao tupo hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ibilisi kila itwapo leo anawekea mitego, anawafanya wa kila namna ili wapate kuwakamata. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wamevuka viwango, wako juu sana, na kwa mantiki hiyo wanazuia aina fulani ya utendaji wa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndicho ambacho kinatokea hapa, kwamba Yesu alikuwa amefunga kwa siku 40. Maanake siku 40 alikuwa na nguvu nyingi sana rohoni na mwilini. Na siku ya 40, siku yake ya mwisho wa kufunga, ndipo shetani akaenda ili amjaribu nani? Amjaribu Yesu. Bwana asifiwe sana. Maanake alimfuata Yesu wakati ambapo Yesu yupo na nguvu nyingi na amejaa uweza. Unajua kuna namna fulani ya level za kiroho ukifika, yaani shetani masaa ya sijui wachawi usiku umelala wakusumbue, wanakuwa hawakusumbui tena. Bwana asifiwe sana. Maanake umefikia viwango fulani vya kiroho, hapo mchawi si mganga hawezi kuwataki. Bwana asifiwe sana. Maanake upo juu sana. Maanake wakija wachawi hawezi kukuzuru. Mungu anakulinda kwa nguvu zake, maana upo juu kiasi fulani. Sasa ukifika level hii, shetani haji kwa level za kichawi wala kiganga, anakuja in term of offer. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndicho ambacho hapa kinatokea kwa Yesu. Maanake Yesu alikuwa kafunga siku 40, ana nguvu za kutosha. Maanake mchawi, mganga, nani hawezi kumfuata Yesu kwa staili hapa akamzuru, hawezi. Shetani akamfuata kama rafiki tu, kama mtu mwema. Bwana Yesu bwana, kwema kwema bwana. Unaona yuko hivi, kuna mali hapa, kwa nini? Ukinisujudia nitakupatia. Bwana asifiwe sana. Maanake alimpa Yesu nini? Ofa. Ndivyo ambavyo watu wengi siku hizi ibilisi ametukamatia hapo. Bwana asifiwe sana. Anafahamu kwamba wewe ni muombaji mzuri sana, unaomba sana, unafunga sana. Kwa hiyo labda yamkini wachawi wa mtaani kwenu, sio uganga uganga huo, unaweza usikupate, usikuzuru. Anakuja kwa kukupa nini? Ofa. Sasa kukataa ofa ndio mtihani uko hapa. Bwana asifiwe sana. Maanake haji kwa namna ya kutisha kwamba sasa nikuzuru. No, no, no. Anakuja kwa nia ambayo wewe mwenyewe unaweza usijue. Na kama hauna kweli ya Mungu ndani, hii ofa huwezi kuikataa. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, kama Yesu angediriki kukubali ofa ya shetani, basi alikuwa anapoteza msingi wake au uhalali wake au mamlaka yake ya kumdhibiti shetani katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Maana ni wazi kwamba hapa shetani alimpelekea Yesu ofa Kwamba bwana mali nini nini nini, vyote hivi mimi navimiliki. Basi tufanye dili basi wewe Yesu. Niabudu nikupe vyote hivi. Bwana asifiwe sana. Na hakuna muda ambao shetani anatumia akili. Maana shetani mpaka anakupa ofa, maana ameshakusoma msedenyeka. Yaani anakujua A mpaka Z, yani in out, anakufahamu kwamba msedenyeka muda huu ana hali hii na hii na hii na hii na hii. Sasa hii nimpate nimpe ofa hii na hii na hii na hii. Bwana asifiwe sana. Ndipo hapo alipata Yesu akiwa Yesu kachoka. Yesu ana njaa, anataka kula. Akamwambia hivi, badili basi mawe haya yawe mkate. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambacho ni kizuri tu, si ndio? Nina njaa na uwezo nao pia. Mawe haya ya mkate inawezekana. Sijaiba, hapana, ila nimebadili mawe tu kuwa mkate nikashiba, kuna ubaya gani? Bwana asifiwe sana. Lakini kilichomwokoa Yesu hapa ni kweli, ni neno la Mungu ndani yake kwamba